Bismillah wa bilminnati wal fadli umirna bi an naqula alhamdulillah. Thumma salatu llahi wa salamuhu ala rasulillah nabiyina wa habibina wa qudwatina wa mustafana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ibni Abdillah wa alihi wa sahabatihi ila yaumi liqa'illah. Tala'at ash-shamsu biqudratillah wa na'udhu min sharri ma khalaqa Allah wa intasharat al-ardu bi iradatillah wala hawla wala quwwata illa billah. Faya ahbab al-Mustafa sallu ala rasulillah.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Amma ba'du, fa aqra'u alaykum nass al-hadith ash-sharif as-sahih alladhi ittafaqa ala sihhati. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam: iyyakum wal-hasada fa inna al-hasada ya'kulu al-hasanati kama ta'kulu an-naru al-hataba. Sadata ash-shuyukh wal-afadil, sadata ad-duyuf wal-akabir. Awali nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuniwafikisha kuhudhuria katika ardhi hii na kuzungumza na Waislamu, na Mwenyezi Mungu akakirimu katika kuhudhuria kwangu, tukahudhuria pamoja na wageni wenzangu mbalimbali tuliotoka pamoja, japokuwa si kwa safari moja Dar es Salaam, na waliotoka nje ya nchi yetu ya Tanzania na mikoa mingine ya Tanzania. Mwenyezi Mungu atukirimu sote na atulipe kwa nyendo zetu na wakati wetu, na ayaweke haya yote katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Biwasfin wajiz, kwa maelezo mafupi sana, natamani nizungumzie afatul umma, janga linaloutafuna umma huu wa Mtume Muhammad. Tuna janga kubwa ambalo umma huu unatafunwa na janga hilo. Msemaji mmoja katika wasemaji wakubwa akilitazama janga hili katika moja ya hutubu zake alipata kusema, waman yuslihu almilha idha almilhu fasad. Watu wa pwani wanajua, mara nyingi tukiwa tunataka samaki tukae naye kwa muda mrefu, tunampasua ikesha tunamtia chumvi. Yule samaki kwa kule kwetu anakuwa ng'onda, kwa huku kwenu ndiyo sangara, atakaa hata miaka miwili baada ya kutiwa chumvi.
طيب
Kumbe chumvi inaweza ikasababisha samaki asioze. Sasa swali lake ndio akaleta, ikiwa chumvi inatengeneza samaki asioze, ikiwa chumvi yenyewe ndio imeharibika, atakayeitengeneza nani? Waman yuslihu almilha idha almilhu fasad.
طيب طيب.
Akiwa na maana ya kwamba tegemeo letu wasemaji, wataalamu, mashehe, wao ndio watu wa kuitengeneza jamii. Swali, akiharibika shehe je? Waman yuslihu almilha idha almilhu fasad. Afatul umma ala ittifaqi al-a'imma wal afadil hiya alhasadu, janga kubwa linaloutafuna umma huu ambalo linachelewesha janga hilo kuufikisha umma katika maendeleo. Ad-dunya fi wadin wal ummatu fi wadin ukhra. Leo ulimwengu upo jangwa lingine na umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam upo kwingine. Hatwendi na kasi ya dunia. Na kitabu chetu ni kitabu cha Qur'ani ambacho kinadili na kila zama na kila aina ya watu. Lakini isitoshe mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunamuatakidi kwa mujibu wa Qur'ani Suratul Anbiya aya ya 107, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Conclusion ya aya hii tafsiri yake Muhammadun nabiyul ulama. Muhammad ndio mtume wa globalization, mtume wa utandawazi. Ukimchukua katika wakati wa miaka hata 10,000 iliyopita, mtume atafiti katika wakati ule. Ukimsogeza mbele, mtume atafiti katika wakati huo. Ukimleta leo katika wakati wa mafisadi, mtume anafiti hapo. Muhammadun nabiyul ulama, Muhammad ndiyo mtume wa utandawazi. Kwa maana tegemeo letu ni kwamba lazima wafuasi wa Mtume Muhammad fi kulli hinin wa fi kulli makanin, lazima watatatawar, watapiga hatua kwa mujibu wa wakati unavyosema, kwa sababu mtume wetu anadili katika nukta. Lakini kwa nini tunachelewa kupiga hatua? Ile anania ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kuipiga vita, umimi, ubinafsi, leo umechukua kasi. La min sayyidin wala min masudi, kila mtu ana umimi. Hasad, hasad. Ikiwa unasoma maneno ya Bwana Mtume Muhammad unapata picha, kumbe Mtume kaeleza ubaya hasad, roho mbaya inatafuna thawabu za mtu. Geuka upande wa pili, thawabu zako zinaondoka, utabaki na nuru. Thawabu zinaondoka, unabaki na baraka. Thawabu zinaondoka, unabaki na rahma. Iyakum walhasada. Wanajua mashekhe hawa katika balagha, yanapokuja maneno katika sura ya hasri, tena kama hii hasrun tamun, inakuja kufidisha nini? Ingekuwa kule Msanga Ngongele kwa Wazaramu, tungefasiri chonde chonde Uzaramoni kule, sio huko kwa Wasukuma. Chonde chonde, kaeni mbali mno na hasad. Kwa nini Mtume anasisitiza? Unajua maneno ya Kiarabu yana mapito yake na yana sura yake. Hata ukiisoma surati al-Fatiha, siku moja nilikuwa ninamwangalia Dr. Anas Ahmad Karzun alipotoa kitabu chake kidogo tu, lakini kwa hajmu, akizungumzia asraru surati al-Fatiha. Alipita akafika mahala, hebu tazama Mungu kwa ufundi wake, akusema naabuduka wa nastainuka, lakini Mungu kasema iyyaka naabudu. Kiarabu hiki kama ungepewa wewe mchimba almasi usingesema hivi, ungetafuta lugha nyingine, hii imekaa vibaya. Lakini kumbe kuna asrar, nidhamu lazima mkubwa atangulie. Kwa hiyo ametangulizwa maabud kwa maana maalum, iyyaka katangulizwa mafuulu kwa maana maalum, hakuja tu afu al-khatir. Sa iyyaka wal hasad, iyyakum wal hasad, chonde chonde, kuwe ni mbali mno, kuwe ni mbali sana na hasad. Ikiwa watu wanaogopa gono, wanaogopa kaswende, wanaogopa ukimwi, basi hivyo vyote ni vidogo sana. Hasadi ndiyo hatari, ni janga kubwa sana. Jiepusheni na hasad. Kwa nini? Fa innal hasada yakulu alhasanat, kwani hakika hasad inatafuna mema ya mtu. Hasad inatafuna ibada za mtu. Hakuna ibada itakayobakia. Alhasanati imeletwa jamu ikatiwa na al, anajua akina Sayyid.
Aljamu walfardu almuarrafani billami kalkafir walinsani, katika usulu, katika zile siyaghul umum. Hakuna ibada inayobaki kwa hasad, sio hija, sio Ramadhan, sio swala, sio qiraatul Quran, sio salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Mema yako yote yatateketea kwa sababu ya hasad. Tashbihu tamthil, kama taakulu naru alhatab. Ukitaka kujua namna gani ibada zako zitapotea kwa sababu ya hasad, chukua mfano wa moto unavyoteketeza kuni. Unavyoona kuni zinapotea, basi hivyo ndivyo ilivyo. Unafanya ibada sana, kadiri unavyofanya hasadi ndivyo ibada zako zinapotea.